Right, mambo sawa kabisa. Karibu sana katika kikao, karibu sana katika Sauti ya Wanawake. Hapa tunazungumza masuala ya wanawake, na ni vizuri wakati ambapo wanawake tunazungumza. Ndio maana unapata ya kwamba wanawake tunapona haraka. Unajua stress ambayo inakusumbua, unazungumza na rafiki yako hapo na mambo yanakuwa mazuri. Kwa hivyo acha tuendelee kuzungumza. Thank you for your comments. Asante sana kwa kusubscribe kwa hii YouTube channel yangu Mama Taifa. Leo ni siku nyingine, na leo niruhusu niingie kwenye ndoa. Sana sana niingie kwenye ndoa, wanawake ambao tuko kwenye ndoa. Unajua mambo yamebadilika. Kiasi kwamba siku za leo utapata ya kwamba roles hata zinabadilika. Tunajua kwamba mwanaume ndiye the provider, ndiye kila kitu, lakini sasa unakuja unapata kwamba kuna kina mama ambao Mungu amewabariki sana. Women are movers, I'm telling you, they are moving things. Unajua wengine Mungu amewabariki, wamepata positions kubwa kubwa, authority ameipata, hela zinaingia vizuri. Unapata kwamba huyu mwanamke ako sawa kabisa na ni baraka, na hii ndio baraka tunaombea akina dada, akina mama, Mungu akuweke juu. Lakini mahali pana katatizo kadogo ni kwamba wakati ambapo nawe pia umeinuliwa hivyo, utapata kwamba sasa kuna mwingine ambao ataleta kichwa ngumu kwa nyumba ya kwamba mume wangu hawezi akaniambia, haambiliki, hasemezeki. Yani ile position ambayo ako nayo imefanya mpaka awe kichwa kubwa, kichwa ngumu, kwamba huwezi ukamwambia. Mume anaenda kuongea, unamzima. Anaenda kuchangia, yani wewe umedhalilisha mume wako, umemwonyesha kabisa ya kwamba haufai. After all, mimi ndio niko na pesa kwa hii nyumba. After all, kazini wananitambua sana. After all, umeona zile positions ambazo niko nazo, unajua. So wakati ambapo unaingiwa na authority mwingi, unaingiwa na opposition, unaingiwa na hela, mpaka sasa unakuwa kwamba wewe ndiye umekuwa mwanaume kwa ile nyumba. Mume wako hawezi akasema kitu. And it is very sad. Hata watoto wanajua ya kwamba kwa hii nyumba mam ndiye huwa anasema. Daddy hawezi akasema kitu. Daddy hana pesa. Hebu imagine watoto wakidiscuss mtaani. And you know children are very naive. They are very innocent. Sisi daddy yetu hana pesa. Mami ndiye wanafanya kila kitu. Hata juzi alikuwa anaambia daddy asiongee. Hey! Inakuwa aibu. Unajua hii ni baraka Mungu amekupatia. Na mimi nakumbuka siku moja mama yangu mzazi akiniambia hivi ya kwamba Mungu ndiye huwa anapeana. Leo wewe ndio uko nayo, kesho yule ndiye ako nayo. Wewe ambaye ulikuwa unadhania kwamba nitakaa hapo nikiwa nayo, unakuja unakosa. Yule ambaye ulikuwa unadhania hatawaipata anapata. Things do change. Things do change. Hata kwa familia, things do change. Mami, leo Mungu amekuweka kule juu, amekuweka kule juu sana. Kuwa mnyenyekevu. Usimfanyie mumewe madharau na kumuonesha kwamba wewe ni nini, wewe ni kitu gani, unaniambia nini hata mbele ya watoto madharau. Hapana, things do change. Kwa hivyo tulia na Mungu akusaidie sana na atusaidie. Hello.